Vya jiji la Dar es Salaam, kampuni tanzu ya chakula na vinywaji nchini DMG Tanzania inakusudia kujenga kiwanda cha kusindika mchanganyiko kwa kahawa, maziwa na sukari na kuwa bidhaa moja itakayomrahisishia mtumiaji, tofauti na ilivyo sasa ambapo kila bidhaa inajitegemea.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana Rayton Kwembe ameeleza nia hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa bidhaa hiyo iliyopewa jina la Nuru Coffee Chapchap kwa ajili ya soko la Tanzania. Amesema teknolojia ya uzalishaji huo inapatikana nchini Korea Kusini na kwamba majadiliano ya awali ya ujenzi wa kiwanda hicho jijini Dar es Salaam yamekwisha fanyika na kuonyesha hatua nzuri, hasa katika kipindi hicho ambacho serikali inahimiza ujenzi wa viwanda.
Kwa hiyo tuna matumaini kama sasa hivi serikali imesema kwamba imefocus kwenye viwanda, na sisi kwa kuanzia tumeanza tunatengeneza kiwanda kiko Korea, South Korea. Lakini mpango wetu ni kwamba tumeshaanza mchakato wa kuweka kiwanda hapa, na tumefurahi kwamba serikali imeshasema kwamba ni hivi serikali ya viwanda na tusaidia sisi wajasiriamali, hata sisi wajasiriamali wadogo ambao tumethubutu, ili tuweze serikali iweze kutusapoti, na pia tunapoingia kwenye viwanda serikali iweze kutusapoti.
Kuhusu ubora wa mchanganyiko wa kahawa, maziwa na sukari kwa mtumiaji, Bwana Kwembe ambaye amemtambulisha mwanamuziki George Mdemu kuwa balozi wa bidhaa hiyo anafafanua zaidi.
Tunaona turahisishe mambo kwa ajili ya Tanzania. Kwa tukasema badala kwa sasa hivi vitu vyote vinapatikana separate. Kuna kahawa tofauti, maziwa tofauti na sukari tofauti. Kwa tukasema tuwarahisishie watu tuwe na bidhaa moja ambayo ina kila kitu ndani. Na huu ni mchanganyiko ambao umetengenezwa kwa uwiano